Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, nibembeleze, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, nifike kwako niwe salama. Hayo ni matukio yaliyotokea kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu uliopita. Yeah, katika mzunguko wa kwanza, yani msimu huu hapa, lakini mzunguko wa kwanza ilikuwa kati ya mechi ya Simba na Mbeya City ambayo sasa kesho ndo wanarudiana. Yani ilikuwa hiyo mpira ulipigwa kutoka lango la Mbeya City kwa golikipa wa Mbeya City ambaye ni Malawi kuja huku kwa Simba, ikampata beki wa Simba ambaye ni Shomari Kapombe. Kapombe akaweka akataka utulize mpira huko akiuziba mpira, lakini huyu jamaa anajiita Mapunda wa Mbeya City akaruka ili aweze kuchukua ule mpira, akajikuta na bembea kwenye mgongo wa Shomari Kapombe. Ndiyo maana sasa mimi Fabidigo nasema yeah, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, nifike kwako niwe salama. Yani aliomba lifti ya kufika salama kwa Yesu Kristo, kwa Mungu Baba, huyu anayejiita Mapunda, mchezaji wa Mbeya City, lakini akajitetea kwa leva akasema huyu Shomari Kapombe aligangamara. Yani sasa mimi ndo nikaomba lift yani, au sio? Hivi ni vituko vya Kiswahili katika ligi kuu yetu yenye msisimuko mkubwa hapa Afrika na barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati inaongoza kuwa na msisimuko mkubwa na mashabiki, sababu zinafuatiliwa hadi nje ya nchi. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mimi ni Fabidigo. Yes, Wanavumbua TV, nibembeleze, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, nifike kwako niwe salama. Hayo ni matukio yaliyotokea kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu uliopita. Yeah, katika mzunguko wa kwanza, yani msimu huu hapa, lakini mzunguko wa kwanza ilikuwa kati ya mechi ya Simba na Mbeya City ambayo sasa kesho ndo wanarudiana. Yani ilikuwa hiyo mpira ulipigwa kutoka lango la Mbeya City kwa golikipa wa Mbeya City ambaye ni Malawi kuja huku kwa Simba, ikampata beki wa Simba ambaye ni Shomari Kapombe. Kapombe akaweka akataka utulize mpira huko akiuziba mpira, lakini huyu jamaa anajiita Mapunda wa Mbeya City akaruka ili aweze kuchukua ule mpira, akajikuta na bembea kwenye mgongo wa Shomari Kapombe. Ndiyo maana sasa mimi Fabidigo nasema yeah, nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, nifike kwako niwe salama. Yani aliomba lifti ya kufika salama kwa Yesu Kristo, kwa Mungu Baba, huyu anayejiita Mapunda, mchezaji wa Mbeya City, lakini akajitetea kwa leva akasema huyu Shomari Kapombe aligangamara. Yani sasa mimi ndo nikaomba lifti yani, au sio? Hivi ni vituko vya Kiswahili katika ligi kuu yetu yenye msisimuko mkubwa hapa Afrika na barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati inaongoza kuwa na msisimuko mkubwa na mashabiki, sababu zinafuatiliwa hadi nje ya nchi. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mimi ni Fabidigo. Yes, Wanavumbua TV, nibembeleze, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, nifike kwako niwe salama. Hayo ni matukio yaliyotokea kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu uliopita. Yeah, katika mzunguko wa kwanza, yani msimu huu hapa, lakini mzunguko wa kwanza ilikuwa kati ya mechi ya Simba na Mbeya City ambayo sasa kesho ndo wanarudiana. Yani ilikuwa hiyo mpira ulipigwa kutoka lango la Mbeya City kwa golikipa wa Mbeya City ambaye ni Malawi kuja huku kwa Simba, ikampata beki wa Simba ambaye ni Shomari Kapombe. Kapombe akaweka akataka. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.